La kwanza ninapenda kumshukuru Mungu kwa siku hii nzuri ya leo, lakini vile vile napenda kutoa shukrani zetu kubwa sana kama waandaaji kwa NMB kwa kuwa wao kwa mwaka huu wameona ni muhimu kusupport Bima Marathon kwa kuwa platinum sponsor. Tunaposema platinum sponsor tunamaanisha a naming right, au tunasema anakuwa ana haki ya jina la mbio ya Bima Marathon. Kwa hiyo kuanzia leo tunatangaza rasmi kwamba Bima Marathon ya 2020 itaitwa NMB Bima Marathon. Narudia tena ni kwamba kuanzia leo Bima Marathon itaitwa NMB Bima Marathon, kwa maana NMB Bank wao ndio wamekuwa wadhamini wakuu. Lengo kuu la Bima Marathon la kwanza ni kuhamasisha afya za wafanyakazi, afya za Watanzania wote kwa ujumla, lakini vile vile ni kuweza kutoa elimu ya bima ama kuwafahamisha Watanzania wote kwa ujumla kwa habari ya uwepo wa bima, kuwepo huduma za bima, na hasa hasa ukizingatia kwamba NMB wamefungua ama wameanza bank assurance mwaka huu. Ni nafasi nzuri kwa Watanzania ama wakimbiaji wote ama familia ya Bima Marathon wote kuweza kunufaika na huduma hii ya NMB kutoa huduma za kibima popote pale kwenye branches za NMB Tanzania nzima, wanaweza wakaenda wakatoa wakanunua bima za kila namna. Nipende kuwakaribisha Watanzania wote kuweza kukimbia katika mbio hizi za mwaka huu. Tunatarajia kuwa na watu wazima 3,500, ambapo katika hiyo mbio tutakuwa na kilomita 21. Hiyo ni ya watu ambao ni wakimbiaji haswa, lakini tutakuwa tuna kilomita 10 tunaita corporate run ama corporate walk, kwa maana ya kwamba watu wataweza kutembea kwenye hiyo kilomita 10, lakini wataweza kukimbia pia. Lakini hatujawasahau watoto kwa sababu ili kuweza kutengeneza ufahamu wa watu juu ya bima ama kuwaelimisha watu kwamba NMB anatoa bima, tunaanza na watoto. Wanapojua kwamba NMB anatoa bima, watakuwa wakijua hivyo, lakini vile vile afya zao zitakuwa ni njema kwa sababu wanafanya mazoezi. So tutakuwa na mbio ya watoto ya kilomita 5, lakini mbio hizi zote katika hawa watu wazima 3,500 watapewa, wakimbiaji wote watakaomaliza mbio watapata medali. Watoto pia ambao tumelenga kutoa na watoto 500, na kila mtoto ambaye atakuja kushiriki ni lazima awe amekuja na mzazi ama mlezi ama matron ama patron kutoka kwenye shule zao. Hawa pia watoto kwa mwaka huu tutawapatia medali pia za kuweza kumaliza katika hizo mbio. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba tutakuwa na zawadi kwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano kwenye kilomita 21, na vile vile kwenye kilomita 10 tutakuwa na mshindi wa kwanza mpaka wa tano. Hii ni kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake. Na kwa watoto pia tutakuwa tuna zawadi kwa watoto 50, kwa sababu tunataka kuwahamasisha zaidi watoto pia kuweza kufurahia kufanya mazoezi. Nipende kumshukuru Commissioner wa Insurance ambaye wao ndio kama walezi hasa kwenye kuruhusu sisi kufanya Bima Marathon. Lakini vile vile nawashukuru Tanzania Athletic ama Chama cha Riadha Tanzania kwa kuweza kutupa kibali pia cha kuweza kuandaa mbio hizi.